Mewa itakuwaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ni waombe wa Tanzania tusiogope teknolojia. Teknolojia imekuja ili itusaidie duniani kote. Teknolojia imeletwa ili kurahisisha ufanyaji wa mambo. Ndio kazi moja kubwa ambayo unaweza ukaitaja kwa sentensi ya ujumla. Imekuja kurahisisha kazi. Sasa wenzetu ambao wanashughulika na masuala ya umeme pamoja na wale wanaoshughulika na IT wametuhakikishia kwamba mambo haya yote yanakwenda kwa programming. Leo hii hata tulivyoongea na waziri wa nishati walituhakikishia kwamba wana uwezo wa kuitisha luku zote, wana uwezo wa kuitisha mita zote, wakajua na mtumiaji anatumia kiwango gani. Wanajua hata trend ya matumizi, wanajua na nyumba zenye mita zaidi ya moja, wanajua hazikujibandika zile mita, zimeenda kuwekwa, takwimu zake zote ziko na ziko namna ya kuitisha. Tulivyohakikishiwa hayo, tukaona ni jambo ambalo tutafanya programming, na wenzetu hivi wako busy wanafanya programming. Watafanya programming, tunaitoa sheria nzima ile iliyokuwa inatumika kukusanya manually, tunaipeleka tukusanye kiteknolojia. Mheshimiwa Spika, hatuendi kuvunja torati, tunaenda kuimarisha torati. Vile vile ilivyokuwa inafanyika manually, tunaipeleka tunaikusanya kiteknolojia. Kwa mfano, tunaenda kama nyumba kama jengo moja ambalo linastahili kuwa la mita moja lina mita 12, tunaenda kuziprogram kwamba ziko 12. Kwa hiyo kwenye 12,000 tunagawanya kwa 12, tunaziprogram. Kwa hiyo kwa mwezi atakuwa analipa 100 100, badala ya 1,000 ni 1,000 zidisha mara 12, ni 12 gawanya kwa watu 12. Tunagawanya kwa idadi ya mita tupate ka kiwango ambacho kwenye kila kijimita tutapata. Wengine walikuwa wanasema, je, wale ambao hawatumiagi hata 1,000 hiyo kwa mwezi? Kwenye wenzetu kimtandao unaitisha wale ambao hawatumiagi hata hiyo, maana yake unawatoa kiurahisi kuliko kutembea siku nzima unawatafuta. Unaitisha tu au una blacklist hawapo. Na wale waliosamehewa hivyo hivyo, una programu unawatoa hivyo hivyo. Na kwenye nyumba ambayo ina mita zaidi ya moja na yenyewe kwenye jengo, kwenye eneo ambalo lina mita lilitakiwa kuwa na mita zaidi ya moja, mathalan gorofa lilitakiwa kuwa na malipo yanayoendana na flats zile ilivyokuwa imebainishwa kwenye sheria, tuna program hivyo hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sisi tuliona hii imerahisisha utaratibu kwa wananchi wetu, ni wao tu kukubaliana na hali hiyo na waweze kujua kwamba teknolojia imekuja iturahisishie. Mheshimiwa Spika, hebu fikiria uwezekano katika karne hii, eti watu wanatangaziwa deadline ya kulipa mita, unakuta wamepangana mstari kama hapa na Dodoma sekondari kule, wanaenda kulipa shilingi 10,000. Mwingine ametoka sijui wapi, anaenda anapanda gari, mwingine anatumia nauli, mwingine anaendesha gari, mwingine anapoteza na muda, anaenda kulipa 10,000, anaenda kulipa 50,000. Tumezigawanya kama tulizozigawanya, tuna programu zitakuwa programmed, hivyo ndivyo ambavyo itafanyika. Hivi vitu vinawezekana. Kwa hiyo kwa wale waliokuwa wanapata msamaha, kama ni wazee, kama ni taasisi za kidini, tunaenda kufanya hivyo hivyo. Tuna program kwenye vitendea kazi vyetu, hawatakuwepo na tutaenda kutekeleza sheria vile vile. Kwa nyumba zile ambazo ziko vijijini, wengine walikuwa wanabandika tuka nyumba kako kijijini. Hapana, hii hatutaenda kutoza kwenye kila mwenye umeme, na wala hatutaenda kutoza kwa matumizi ya umeme, kwa sababu tukitoza kwa matumizi ya umeme tutaongeza gharama za uzalishaji. Tunaenda kuprogram kodi inayotakiwa kutozwa ya jengo kwenye eneo husika. Nchi zote zilizoendelea hawatozi kwa kupanga mistari, wanatoza kielektroniki. Hiyo ndo faida ya teknolojia. Hata hapa Afrika, Namibia kuanzia kodi ya ardhi wanatoza kwa utaratibu wa luku. Kodi ya jengo wanatoza kwa utaratibu wa luku. Kwa hiyo mtu anakuwa anajua kwamba nina commitment zangu hizi hapa, anazitoa kwa kutumia simu yake akiwa yuko nyumbani kwake, akiwa yuko ofisini kwake, bila kusumbuana kupanga foleni kwa njia zile za kienyeji. Kwa hiyo hata maeneo ambayo yatatozwa ni yale yale yaliyoainishwa yenye sifa, sio kila kijiji, sio kila nyasi, sio kila mwenye umeme, ni yule ambaye anaangukia kwenye sifa zile ambazo tulishakubaliana kisheria. Kwa wale ambao wachache ambao wanatumia sola, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili eneo tumesema ni wachache wale wataendelea kugraduate kuungana na wale wenye umeme. Tumewaachia TAMISEMI watafanya hiyo, na kitakuwa moja ya chanzo ambacho na wenyewe watatumia kwenye haya maeneo mengine ambayo tunawakabidhi. Mheshimiwa Spika, lingine lilikuwa linasemwa kwamba sasa je, kwa nini itozwe kwa mpangaji? Mheshimiwa Spika, nasema na nasisitiza, kodi hii si ya mpangaji. Hii ni kodi ya mmiliki. Hii si kodi ya mpangaji, ni kodi ya mmiliki. Utaratibu huu tunaotumia ni utaratibu ambao hata kwa karatasi alikuwa akikutwa yule ambaye anaishi kwenye ile nyumba anasaini kwa niaba ya mwenye nyumba. Wakionana kwa taratibu wanazozijua wana offset hiyo difference. Hata kwa karatasi ndivyo walivyokuwa wanafanya. Ndio utaratibu uliokuwa unafanyika. Hakuna nyumba ambayo ina mita ambayo haihusiani kabisa na mwenye nyumba, na hakuna nyumba ambayo mtu anaishi hahusiani kabisa, wani hawajuani wala hawajawahi kuwasiliana, hata kwa kutumia mtu wakati kama dalali kwamba wewe basi kaa hapa. Hakuna mtu anayeenda kuingia tu kwenye nyumba isemekane kwamba hata muona wala hawatakuwepo na hata third party wa kuonesha huyu anakutana. Sasa hoja ya kwamba akitokea mpangaji, akitokea mwenye nyumba asiye na busara au akatokea aliye mkorofi, Mheshimiwa Spika, niwatangazie wenye nyumba wote, hili si jambo la mahusiano. Hili si jambo la mahusiano ya mpangaji na mwenye nyumba, wala hili si jambo la kirafiki. Hili ni jambo la nchi, ni jambo la sheria. Akitokea mkorofi, nchi haijawahi kushindwa kushughulika na wakorofi. Akitokea asiye na busara, pia na yenyewe tutafundishana busara. Hili ni jambo la nchi, ni jambo la sheria. Kwa maana hiyo, wapangaji wala wasipate shida kama kuna mwenye nyumba ambaye atakiuka sheria za nchi zinazohusu masuala ya kodi, sheria zetu ziko wazi kwa watu wa aina hiyo ni kitu gani kinafanyika. Kwa maana hiyo, hatua za kisheria kwa watu wa aina hiyo zitafuata tu. Mheshimiwa Spika, niliona hili na lenyewe nilisisitize na niwaombe Watanzania tusiogope teknolojia. Tutumie teknolojia itusaidie kuendesha mambo yetu kwa urahisi zaidi. Mheshimiwa Spika, hapa hapa kwenye hilo la upande wa kukusanya, watu wameanza kuchanganya hii habari ya kulipa kodi. Mheshimiwa Spika, tunaposema kulipa kodi kwa hiari, watu wameanza kuchanganya, wanadhania kodi ni hiari. Tunaposema tutoe elimu watu walipe kodi kwa hiari, watu wameshaanza kuchanganya wakidhani kodi ni hiari, na wengine wanachanganya halali na hiari, kana kwamba sasa mtu atakuwa na uamuzi wa kulipa ama kutokulipa, kwamba anaweza kupanga tu kwamba yani anaambiwa kabisa kodi yake stahiki ni hii, ila anapanga kama alipe au asilipe. That is a gross mistake. Kodi yeyote anayostahili mtu kulipa ni kitu cha lazima, lazima alipe. Tunachosema kwa hiari, tunasema usisubiri kusukumwa. Tunaongelea wajibu kwamba watu wawajibike kulipa, wawajibike kulipa. Watu wanataka kuchanganya hiari, aone kama vile anaweza akawa na uamuzi wa kulipa ama kutokulipa. Si jambo la kuamua ama ulipe ama kutokulipa. Kodi stahiki kwa mtu yeyote, kodi stahiki lazima alipe. Tunachosema tutatoa elimu, tunasema usisubiri kusukumwa na wala usiingie kwenye mitego ya kukwepa kulipa, unatafuta matatizo. Hivi tunavyoongea, tunapoanza Julai, tutafuatilia utaratibu wa matumizi ya EFD, tutayafuatilia sana, tutafuatilia.